Umekaa muda mrefu bila kuweza kupata ujauzito na ulienda kufanya vipimo hospitali, lakini ukaambiwa kwamba hauna changamoto yoyote kwenye mfumo wako wa uzazi, lakini umejaribu kutumia dawa za kupevusha mayai kama vile Clomiphene au wakati mwingine Cabergoline kwa muda mrefu sana kwa ajili ya kupevusha mayai, lakini imekuwa ni ngumu sana kuweza kupata ujauzito. Katika hali ya kawaida, kitu ambacho unatakiwa ujiulize katika mfumo wako wa uzazi, kungekuwa hakuna changamoto yoyote, basi ungetumia hizo dawa za kupevusha mayai ungeweza kupata ujauzito. Lakini ukweli ni kwamba kwenye mfumo wako wa uzazi una changamoto, lakini haijaonekana kwenye hivyo vipimo, na ndio maana unakuwa unashindwa kuweza kupata ujauzito. Lakini pia huenda ukawa umefanya baadhi ya vipimo tu, haujafanya vipimo vyote, na ndio inaonyesha kwamba hauna changamoto. Lakini ukweli ni kwamba kama hauna changamoto yoyote, ukijaribu kutafuta ujauzito kwa miezi 6 mfululizo itakuwa ni njia rahisi sana. Kama wewe ni mwanamke ambaye unapitia hali ya ugumu kwenye kupata ujauzito na umetumia baadhi ya matibabu au dawa za kupevusha mayai hazikusaidii, hakikisha unaenda kugusa, unapata matibabu ambayo yanaenda kugusa kwenye vyanzo vyako vya changamoto. Kama unapitia hali ya ugumba kwa muda mrefu, unaweza ukanitafuta kwa msaada wa kimatibabu.